Tunaendelea part 2. Basi yule baba ikabidi atafute nguvu za serikali, atafute msaada sasa kutoka serikalini pasipo kuwategemea wale watoto wake, maana wameungana na yule mpangaji. Alipoenda kule serikalini akaambiwa, ili uweze kuikarabati hiyo nyumba yako na iwe nzuri, fanya mambo yafuatayo. Kwanza, tafuta wapangaji wasiopungua watatu, kuanzia watatu ndio wanaweza wakaikarabati hiyo nyumba. Pili, uendelee umwambie umtoe ule uzazi wa mpango aliyoweka mkeo, uendelee kuzaa watoto wengine, watoto waongezeke wawe wengi. Tatu, kwa sababu wewe ni mtu wa kusafiri safiri na una kazi nyingi, tafuta watu saba wasiopungua saba waweze kuisimamia na kuimanage hii nyumba yako. Nne, lazima uhakikishe nguvu ya maamuzi inatoka kwenye upande wako wenye asilimia 51 ya upande unaokaa, ndio upande wenye nguvu kiuongozi ambao utatoa maamuzi. Na hao wapangaji kuanzia watatu, kila mmoja uhakikishe unamgawia kipande kipande cha, yani unamgawia chumba kimoja kimoja katika hivyo vyumba vyako vya asilimia 49. Basi yule mzee akawaita watoto wake, akawaeleza swala hili. Alivyoeleza swala hili, baadhi ya watoto wakakubaliana na yule mzee, lakini baadhi ya watoto waligoma kabisa na wakaungana na yule mpangaji na kuleta vurugu. Mkutano ule, kikao kile baina ya baba mwenye nyumba na watoto wake kikavunjika. Kikao kikavunjika kile. Lakini serikali walituma watu wao kuja kusimamia ule mkutano baina ya baba mwenye nyumba na watoto wake na yule mpangaji, na ukatoa matamshi kwa watoto baba mwenye nyumba na yule mwenye nyumba kwamba maamuzi ni ya kwenu nyinyi, sisi hatuwalazimishi kuyafuata hayo, ila mkitaka nyumba yenu iwe nzuri lazima myafuate hayo tuliyomwagiza baba yenu ayafanye, yakae kimaandishi ili muweze kuinusuru nyumba yenu. Basi taa zikazimwa, watu wakaparaganyika, kelele zikawa nyingi, mkutano ukaishia pale. Hiyo ni part 2, usikose kusikiliza part 3. Tunaendelea na part 3. Basi baba mwenye nyumba akatoka pale Tena akatoka kwa fujo, miongoni mwa wale watoto wake wakataka kumpiga baba yao, wakataka kumpiga, walimfanyia fujo, lakini mzee yule akatolewa pale kwa ulinzi mkali wa wale wa maaskari na walinzi na security waliokuwepo pale. Mzee yule akaondoshwa pale, wakarudi tena kwenye nyumba. Sasa vitimbi vikaanza kwa baba mwenye nyumba, kutoka kwa watoto wake na kutoka kwa upande wa mpangaji. Upande wa mpangaji sasa akawa anaifanyia hujuma ile nyumba, anatoboa toboa mabati, anapanda juu ya bati, anang'ang'ua misumari juu ya bati, anaigonga gonga vibaya, nyumba inavuja, mara ametoa mlango wa uani, mara anafanya vitimbi vya kila aina. Mbaya zaidi, huyu mpangaji yani nguvu ndo inazidi kuongezeka. Baba mwenye nyumba akatafuta mfadhili mwingine pembeni wa kuweza kumletea mapazia ya kuziba kwenye madirisha ya nyumba yake na ya kuweka milangoni. Lakini yule mfadhili yeye akawa anataka awe anatangaza tangaza, yani watoto wa mwenye nyumba na baba mwenye nyumba, yani na ile nyumba, kwenye ile nyumba awe anapewa matangazo, anabandikwa kwenye ile nyumba ili apate kujulikana, kwa sababu huyo mfadhili mwenyewe anahitaji hilo swala la kuonekana onekana, kutangaza tangazwa kwamba yeye anafaa. Umeelewa bwana? Akayaleta kweli mapazia mazuri, mapazia ambayo yamekuja yameziba yale magepu, madirisha ya nyumba, milango ya nyumba. Tena mapazia yenyewe ni mazuri, yametengenezwa kutoka Ulaya, tena yana chata ya Diadora, yana chata ya kimataifa kabisa kwa zile kampuni mama zinazotengeneza hayo mapazia duniani. Nyumba ile ikaanza kuonekana nzuri, ikaanza kuheshimika, watu wakawa wanaiheshimu ile nyumba kwa sababu inavaa mapazia yenye yanayotengenezwa na kampuni kubwa inayotengeneza mapazia duniani inayoitwa Diadora. Wakati nyumba ya pili, kuna nyumba ya pili na ni milangoni kwao au madirishani kwao wameweka mapazia yenye machata yanayotengenezwa hapa hapa na Wachina yanaitwa GNM. Wakawa wanaheshimika vizuri sana kwa yale mapazia. Mbaya zaidi, huyu mzabuni alioleta hayo mapazia akamwahidi baba mwenye nyumba, kama tutaishi vizuri na watoto wako wataheshimu mapazia yangu haya, watanitangaza vizuri, basi nitawaletea hata na gari kubwa zuri ambalo hapa linamilikiwa na nyumba moja tu, litakuwa mnalitumia kwa ajili ya safari safari zenu wewe na familia yako. Lakini cha ajabu, inasikitisha kwa kweli. Hiyo ni part 3. Usikose kusikiliza part 4. Haya ndugu zangu, tunaendelea na hadithi yetu na simulizi inayosikitisha, yaani inasikitisha mno, itakuchekesha kama wewe sio mhusika wa hii nyumba. Kiukweli basi bwana, kutokana na ule ugomvi, yule mfadhili aliwatawanya wale watoto wa baba mwenye nyumba katika kila sehemu Ili waweze kumtangazia yale mapazia yake. Lakini cha ajabu, baada ya ule mtafaruku kati ya baba mwenye nyumba na ule mpangaji, wale watoto wa baba mwenye nyumba walitumia nguvu kubwa sana kuyatangaza yale mapazia, lakini ile biashara ya yale mapazia haikuwa nzuri, kutokana na wale wateja wengi walihuzunishwa na kile kitendo na walikatishwa tamaa na kile kitendo kilichotokea pale. Inasikitisha kwa kweli, yaani inasikitisha kwa kweli. Basi wale watoto wa baba mwenye nyumba wakajitahidi hivyo hivyo, wakarudi. Huwa mara nyingi kila mwaka wanafanyaga sherehe ya kuizindua nyumba yao upya kila mwaka. Sasa kilichotokea kwenye ile sherehe, sherehe kwanza yote ilisimamiwa na yule mpangaji. Baba mwenye nyumba hakuruhusiwa kuongea chochote kwenye ile sherehe mpaka sherehe inaisha. Baba mwenye nyumba hakupewa nafasi, na hata yule mfadhili wake hakuonyeshwa popote kwenye zile sehemu ambazo wanaonyeshaga maudhui ya ile nyumba, hakuonyeshwa. Alionyeshwa mara moja tu wakati anapoka zawadi kadogodogo, lakini hakuonyeshwa kabisa. Yaani baba mwenye nyumba hakuhusishwa wala hakuhusika, utafikiri ile nyumba haimuhusu. Alikuwa anatamba mpangaji, akiarusha maudhui yake, mambo yake hewani hewani. Inasikitisha. Tena aliarusha maudhui yake mengine hewani hewani, hata mengine ambayo hayapo hata katika makubaliano. Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha. Na mbaya zaidi, kwenye ile sherehe nyumba ikaanza kutiwa nyufa, pigwa kelele mabatini, nyumba ile ikawa ovyo ovyo, haieleweki. Mwisho wa siku sherehe ikawa imevurugika. Hatimaye yule mfadhili akashindwa kusambaza, yani akashindwa kuyakuza tena mauzo yake ya nini, yale mapazia yake. Hali ile ikashusha mauzo yale mapazia kutokana na kile kilichofanyika pale kwenye sherehe. Inasikitisha kwa kweli. Usikose kuangalia part 7, hiyo ni part 6. Basi ndugu zangu watazamaji, tunaendelea na part 5. Basi sasa, kabla ya lile basi alijatumika, alianza kufanya kazi ya kwanza kuwahudumia, kuwabeba wale wafanyakazi wanaohudumia ile nyumba, ikatokea sherehe sasa ya uzinduzi wa pazia mpya. Ile sherehe ya pazia mpya ilipangiwa ifanyikie kwenye kijiji kimoja chenye kamsitu chenye wanyama wanyama, ni jishimo fulani, ndo akaamua akafanyia huko. Basi yule mfadhili alienda na baadhi ya watoto wa baba mwenye nyumba, maana yeye aliwafanya kuwa marafiki zake, maanake aliwakuta wale watoto hawaheshimiki, unaona bwana, hawathaminiki na yule mpangaji mwingine. Basi yule akawavalisha nguo, mapazia mapya yale akawafunga, akawapakia kwenye lile gari lake lingine la shughuli zake, akawahudumia vizuri, akaenda akawalipia kule VIP wale watoto, wakapakia kwenye magari si, Wakiwa katika idadi ya watu sita sita, wakaenda mpaka kule na malunch box yao. Walivyofika kule, baadhi ya watoto wa yule baba mwenye nyumba ambao walokaa na yule mpangaji na wafanyakazi wengine wa mpangaji wakaanza kuwachukia wale watoto wa baba mwenye nyumba ambao wanaambatana na yule mzabuni au yule mfadhili. Kwa kuwapa taarifa waandishi wa habari, msije mkawarekodi wala kuwaonyesha sehemu yoyote wale wenzetu, kwa sababu wanajifanya jeuri, wanaambatana na yule mfadhili. Unaona bwana, basi na kweli hawakuonyeshwa, lakini kwa sababu wale watoto wana uwezo wenyewe wa kujionyesha, wakajionyesha vizuri tu na walifanikiwa katika jambo lao. Walivyomaliza pale kuzindua yale mapazia yao mapya, wakatoka sasa wakayachukua yale mapazia yao mapya. Kabla hawajaanza kuyasambaza yale mapazia, kwa sababu kulikuwa na watoto wengine walikuwa wanayataka yale mapazia wakaeke kwenye vyumba vyao. Da, ikatokea tafalani kati ya baba mwenye nyumba na yule mtu aliokuwa anamwakilisha mpangaji. Wakati baba mwenye nyumba ameteua wale watu saba niliyokuambia ambao watasimamia ukarabati wa hii nyumba. Yule msaidizi wa yule mpangaji alikuja juu na kumkataza baba mwenye nyumba, hakuna kufanya hivyo, na hii nyumba itabakia hivi hivi. Akamwambia kwanza hatukutambui. Ni hatari kwa kweli, yaani ujenge nyumba yako, umpangishe mtu afu unataka kuikarabati, yule mpangaji anagoma, hataki kutoka wala hataki wewe uikarabati ile nyumba. Na sio kama unamtoa, yani uikarabati ile nyumba ili ulete wapangaji wengine aishi nao. Yeye hataki kukaa na mpangaji mwingine yoyote, anataka aishi yeye kama yeye na hakuna kufanya ukarabati. Inahuzunisha kweli. Yule aloimba ile nyimbo yule Mkenya, hii ni huzuni, inasikitisha, yani inasikitisha sana, inasikitisha. Yani nyumba yetu haitakiwi ikarabatiwe, baba yetu anateseka, baba yetu, wenzetu, yani baadhi ya wadogo zetu wanampiga baba mpaka vibao, anazalilika. Kama leo baba amezalilika, yani anafanya kusukumwa sukumwa, anafanya mpaka kulindwa lindwa, mpaka anaingizwa kwenye gari. Inasikitisha kwa kweli, inauma, inauma. Usikose kuangalia part 6. Nilisahau basi, yule mfadhili akuishia kwenye kumwahidi baba mwenye nyumba gari tu, akampa na pesa nyingine nyingi za kuweza kuendelea kuihudumia familia yake na ile nyumba na wafanyakazi wa ile familia, na akamwahidi baba mwenye nyumba, nitakuletea kila mwaka, nitakuletea mfanyakazi mmoja wa kuja kuisaidia kuijenga, kuikarabati hiyo nyumba na kuitunza hiyo nyumba. Na kweli akamleta huyo mfanyakazi. Huyo mfanyakazi anaitwa Ino Lulumba. Yule Ino Lulumba alivyoletwa akatangazwa kwa bashasha, alipendwa na baadhi ya watoto wa baba mwenye nyumba, lakini baadaye ilivyoonekana yule mfadhili, baadhi ya watoto baba mwenye nyumba wanampenda sana sasa yule mfadhili, wanamuimba, wanamsifia. Yule mpangaji akakasirika, akawa amekasirika kabisa yule mpangaji.
Yaani kakasirika vibaya, akawa hataki yule mfanyakazi aliyoletwa na yule mfadhili, yani atajwe tajwe. Mbaya zaidi, mpaka akafundishwa kiongozi mkubwa anaowasimamia wale wafanyakazi wanaohudumia ile nyumba asiwe anampangia kazi wala kumpa nafasi ya kufanya kazi ya kuihudumia ile nyumba. Si mnanielewa? Hii ni akili kubwa. Basi yule mfadhili hana cha kusema, maskini ni mtu mmoja mpole mkarimu, kwa sababu anatoka kwenye kabila ambalo lina watu wakarimu, watu wasomi wanaojielewa. Akawa amenyamaza kimya, akanyamaza kimya, aongei lolote, aongei lolote. Akaona labda basi huyu mfanyakazi niliwaletea labda atakuwa ana shida kweli. Yeye akawa amenyamaza kimya. Akaamua atekeleze tena ahadi ya pili aliyoahidi. Kwanza kabla ya kutekeleza, akawa anapigiwa kelele na watu wa nyumba ya pili, majirani, huyo muongo hawezi kukuletea hilo gari, hamna lolote, anakudanganya tu, huyo maskini tu, hana lolote. Maneno yalikuwa ni mengi mno, lakini kulikuwa na baadhi ya watoto wa baba mwenye nyumba walikuwa wanamwamini sana yule mfadhili na walikuwa wanamtetea na wanamuimba sana, na wakawaaminisha wenzao, watoto wenzao kwamba lazima huyu bosi au huyu mfadhili atatuletea ili gari. Na kweli maskini ya Mungu alilileta lile gari, tena aliyaleta mawili. Moja ni la kwake, analitumia kwa shughuli zake, ambalo bado litashughulika na shughuli la ile ile nyumba kwa kuleta mapazia na kuyatembeza na kuyatangaza yale mapazia, na gari lingine la kubeba wafanyakazi wa ile nyumba, tena gari lenye thamani kubwa linaitwa Zililazi. Tutaendelea, usikose kusikiliza part 4. Hiyo ni part 3. Haya jamani, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu sehemu ya 7. Basi yule mfadhili akaendelea na shughuli zake za usambazaji yale mapazia. Baadaye akawaita wale watoto wenye nyumba akawarudisha kwenye pale nyumbani, kwenye nyumba yao. Wakisubiri, kulikuwa na mashindano baina ya watoto wa baba mwenye nyumba na watoto wa nyumba ya pili. Hawa wana uadui mkubwa kwelikweli, wana ushindani mkubwa. Baba, kilichotokea huko wakati wako kwenye maandalizi, watoto wa baba mwenye nyumba wafanyakazi wa baba mwenye nyumba wale, kuna mfanyakazi mmoja akatoroka usiku. Yule mfanyakazi akatoroka, umeelewa? Akatoroshwa, maskini ya Mungu, akaenda kwenye nyumba ya pili, kaona huko hakuna amani, kaamua aende kule. Kule kaahidiwa kule kuna madonge nono, huko kaona anakula kula ugali na nini na nini, kule kuna vyakula vizuri, kaahidiwa atalala pazuri, atakula vizuri, atakuwa anapewa mshahara mzuri, hela ya kujikimu nzuri. Yule mfanyakazi akatoroka usiku. Kesho yake asubuhi Tunaambiwa kwamba yule mfanyakazi amehamia kule nyumba ya pili kabla ya siku mbili kuelekea kwenye mashindano. Inasikitisha kishenzi. Ikabidi baadhi ya watoto wa baba mwenye nyumba sasa wapate kuwatuliza ndugu zao. Ikabidi watulizane hivyo hivyo, wapeane moyo ili tusije tukaharibu hii mechi. Lakini vinginevyo kama wangeamua waseme ukweli, sidhani wangeweza kufanywa kitu kibaya na watoto wa majirani, kwa sababu ushirikiano ungekuwa haupo. Basi ikabidi hivyo hivyo wakatoka watoto wale wa baba mwenye nyumba, wakaenda kuangalia wale wafanyakazi wao kwenye visiwa vya karafuu. Ndio hayo mashindano yalifanyika. Kilichotokea huko ni hatari. Watoto wa baba mwenye nyumba walipigwa vibaya. Baada ya yale mashindano kuisha, ile nyumba ya pili ikawa imepata ushindi goli moja. Baba yao sasa watoto baba mwenye nyumba, yani alitoka kule kwenye ule uwanja kama mkimbizi, huko anakimbizwa, watu wakawa kama wanamkinga kinga, yani ilibidi atoke na ulinzi. Hebu angalia nyumba yako, lakini unanyanyasika. Lakini wale wafanyakazi wa yule mpangaji wana amani kabisa. Lakini huyu baba mwenye nyumba yeye ndo anatolewa kwa ulinzi mpaka anaingia kwenye gari. Baadhi ya watoto wa baba mwenye nyumba wakawa wanamlinda baba yao mpaka anaingia kwenye gari. Yani anatia huruma, yani anatia huruma, anatia huruma, sio siri, anatia huruma kwa kweli. Akaondoka, mpaka sasa hivi hatujui baba yetu amelala wapi, ana hali gani, hatuelewi. Na sisi wenyewe tumelala, hali zetu ndo kama hizi, hatuelewi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Part 8 hiyo ni season 1. Season 2 nitakuja na ufafanuzi wa hii hadithi yetu na suluhisho. Tufanye nini ili tuweze kuikomboa nyumba yetu. Karibuni sana na msiache kunisikiliza. Ni mimi mtangazaji wenu, mtoto wa baba mwenye nyumba aliyetengwa wa elimu.